Mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro imethibitisha kudhamini mashindano ya taifa ya riadha maarufu Ngorongoro Crater kwa mwaka 2020. Anthony Mtaka ni rais wa shirikisho la riadha Tanzania, anathibitisha hili.
Na Ngorongoro wamekubali kuendelea kudhamini, ikiwemo kuwa sehemu ya matayarisho ya timu ya taifa ya riadha ya Tanzania itakayojiandaa na mashindano ya Olympic Japani mwaka 2020. Kwa sisi wote kama familia ya riadha tunaipongeza sana mamlaka ya hifadhi ya hifadhi ya Ngorongoro. Kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, tungetamani kuona wadau wengine wakiiga, na ndiyo maana tumesema utalii unaanza na michezo.
Ameyasema hayo katika uzinduzi wa mashindano ya riadha ambayo kitaifa yalifanyika jijini Mwanza na Zanzibar kuibuka mshindi katika mashindano hayo. Pana uhitaji mkubwa wa upatikanaji na ukuzaji vipaji ili kupatikana washiriki stahiki. Huyu hapa Benjamin Moses kutoka mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro.
Tunaowategemea waje wavae viatu vya Juma Ikangaa na wengine ambao wapo hapa, kina Suleiman Nyambui na wengine na mzee na Mbai na wengine. Vijana hawa wako shule za msingi na sekondari. Na shauri tuwe na utaratibu na utekelezo. Kila mkoa kuwe na shule ya kunoa vijana kwa ajili ya michezo, ikiwemo riadha.
Mbunge wa jimbo la Nyamagana Mheshimiwa Stanislaus Mabula naye alishiriki katika siku ya uzinduzi, ambapo maneno yake ni umoja na mshikamano ndiyo mafanikio ya riadha nchini.
Umoja na mshikamano wenu ndiyo mafanikio ya riadha Tanzania. Umoja mlionao, na mimi huwa hatusiti kusema kwamba unapodhani njia sahihi ulionayo ndiyo itakayokutoa, usiiache. Msifanye riadha kwa kubahatisha. Umri mlionao na maamuzi mliofanya ni sahihi. Shikeni hapo mlipo, mtafanana na watu maarufu wengi ambao tumetambulishwa hapa ndani.
Kila penye mafanikio hapakosi changamoto. Hizi hapa baadhi ya changamoto zinazowakuta washiriki.
Tunakuomba ukazungumza na serikali kwamba kifungu cha riadha kiuje mikoani kwa wakuu wa mikoa ili tuwe tunaleta watoto hapa. Mimi nimeleta watoto wamejichangia na wazazi wao, nimeweka kambi miezi miwili, wanakuja wanakimbia wanakula pale pale, hata dagaa tunakula, lakini tumewaleta hapa na ninashukuru sasa hivi nimepata medali hizo mbili. Lakini sasa ninawaomba ukiwa kule zungumzia sana riadha na mikoa ijue kabisa kwamba riadha tuna matatizo sana.
Kwa mwaka 2019 kilele cha mashindano hayo maarufu Ngorongoro Crater yalifanyika kitaifa mkoani Mwanza na kushirikisha mikoa 32 kutoka Tanzania bara na visiwani, ambapo yalihitimishwa kwa Zanzibar kuibuka kidedea na kunyakua medali 12 za dhahabu. Nafasi ya pili ilikamatwa na Singida ambao walipata medali 7, huku mkoa wa Tabora ukinyakua medali 5. Mikoa 17 haikushiriki katika mashindano hayo yaliyoshirikisha mbio za uwanjani, miruko na mitupo. Mashindano hayo yalifanyika katika chuo cha ualimu Butimba. Marcel Bitulo ni mwakilishi wa mhifadhi mamlaka ya Ngorongoro ambaye anasema wao kama wadhamini wa mashindano hayo wataendelea kutoa ufadhili, huku Mohamed Bitekeko, afisa michezo jiji la Mwanza, naye akizungumza.
Mimi niwapongeze sana mliothubutu, hasa viongozi wa mikoa 15 ambao wameleta timu hapa na vijana ambao mmekuja kushiriki. Fanyeni maandalizi. Wengi nimeona hapa, mimi sio mtaalamu sana wa kukimbia, lakini kukimbia kuna ufundi sana. Lakini unaangalia kabisa, unaona huyu akiandaliwa vizuri anaweza akafikia viwango ambavyo tunavitaka sisi.
Tuwe na nidhamu, tujitunze, tuepuke matumizi ya dawa za kuongeza nguvu michezoni. Moja kati ya vitu vinavyopigwa vita sana michezoni. Kosa moja ukibainika, basi career yako inakuwa kazi bure. Naposema kujitunza, tuepuke matumizi ya tumbaku, matumizi ya vilevi kama pombe na vitu kama hivyo. Lakini pia tuwe na mazoezi, tuwe na trainings kupitia walimu wetu, mazoezi ambayo yanakidhi viwango.
Kuhitimishwa kwa mashindano hayo ndiyo mwanzo wa maandalizi ya mashindano yajayo.